Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema zaidi ya wanajeshi 46,000 wa Ukraine wameuawa tangu Urusi ilipoanzisha operesheni zake kwa kiwango kikubwa mnamo Februari mwaka 2022, huku makumi ya maelfu ya wengine wakiwa hawajulikani walipo au wakiwa wametekwa. Akizungumza na NBC News Jumapili, Zelensky alisema wale waliotangazwa hawajulikani walipo huenda wamefariki au wako kizuizini nchini Urusi. Wiki moja na nusu iliyopita, yaani tarehe 6 ya Februari, Zelensky alisema wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wamefikia 45,100, huku takribani 390,000 wakiwa wamejeruhiwa. Hata hivyo, wataalamu wa kijeshi wa Ukraine na Magharibi wanaamini idadi halisi inaweza kuwa juu zaidi. Pia Zelensky alisema kuwa watoto wa Ukraine wapatao 19,500 wamepelekwa kwa lazima nchini Urusi. Urusi haijawahi kutangaza idadi ya wanajeshi wake waliopoteza maisha katika vita vya Ukraine, lakini ripoti ya ujasusi wa ulinzi wa nchini Uingereza mnamo Disemba ilikadiria kuwa wastani wa wanajeshi 1523 wanauawa au kujeruhiwa kila siku. Zelensky anadai kuwa hadi sasa wanajeshi 350,000 wa Urusi wameuawa, ingawa idadi nyingine zinasema idadi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.